Utalii Marathon Arusha. Baada ya ugonjwa wa COVID-19 kuleta athari kubwa sana katika uchumi wetu, jambo pekee ambalo tumeona linaweza likasaidia uchumi wa mkoa wa Arusha na uchumi wa nchi yetu ni kuhamasisha utalii wa ndani. Kwa hiyo tumebuni mbio hizi kwa lengo la kuibua uchumi katika mkoa wetu wa Arusha na kanda nzima ya kaskazini, na tumeona jambo kubwa la kuamsha utashi wa Tanzania kutembelea vivutio. Kwa hiyo tumeona ni bora tukafanya marathon hii, na ndio maana tunaifanyia katika jiji la Arusha na katika viunga vya mji wa Arusha ili kuweza kuhamasisha wananchi walioko mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani kuja kuungana na sisi kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa ndani. Mgeni rasmi kwenye shindano hili, kwenye mbio hizi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, ambaye ameshathibitisha kwamba atakuwepo katika tukio hili. Tuna waongoza mlima, tuna chama cha wamachinga, tuna chama cha waendesha bodaboda, tuna chama cha mahoteli. Vyama vyote hivi ni vyama vya Watanzania ambavyo wanafanya shughuli za utalii na biashara mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine wanasaidia katika kufanikisha ile chain link ya biashara yetu ya utalii. Tutakuwa na mbio za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Tutakuwa na zawadi kwa wale washindi wa mwanzo kwenye kilomita 21, na kwa washiriki wote wengine tutatoa medali. Siku ya tukio hilo tumeandaa pale kwenye uwanja wa kuanzia, tumeandaa vitu mbalimbali ikiwepo ni viburudisho na watoa huduma mbalimbali wa vyakula, na kama mnavyojua mkoa wa Arusha ni maarufu kwa nyama choma. Na siku hiyo pia tutakuwa wadau wa utalii wameandaa maonyesho pale katika ule uwanja. Kutakuwa na maonyesho ya kuonyesha ni jinsi gani tunaweza kuuza hizo safari kwenda porini kwa gharama nafuu za Kitanzania. Kwa hiyo kutakuwa na makampuni pale wataonyesha, makampuni ya malazi wataonyesha malazi walionayo, makampuni ya wakala wa utalii wataonyesha, watu wa bodaboda wataonyesha. Tutakuwa na package.
Pamoja kuathirika na janga la ugonjwa wa Corona, hawakukaa wakawa wamelalamika, hawakuweka vikao kulalamika. Wameweka vikao kuhakikisha wanaibua fursa nyingine ya utalii kupitia masuala ya michezo. Kwa hiyo ile utamaduni wa kusubiri watalii kutoka nje sasa unakwenda kuondoka miongoni mwa vijana wetu hawa ambao walikuwa wanafikiria kwamba watakuja wazungu, watakuja wazungu. Sasa wanaamua kuibua fursa ndani ya Tanzania.
Tuna njia mbili za kujisajili. Tuna njia za fomu ambazo tumezisambaza kwenye maeneo kadhaa, na vile vile tuna fomu za ambazo ziko online.
Hata wale vijana wangu wa machinga wasitegemee kazi ya machinga tu. Wanaweza kufanya kama hivi mbio, wanakimbia, watu wanapata vitu vingine, wanakuwa na vipaji vizuri. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya DailyNews Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.